Bondia Karim H Said au Karim Mandonga amemtolea uvivu, niweze kusema hivyo, bondia mwenzake Shabani Kaoneka na kumtaka bondia huyu atafute biashara na kisha yeye atampatia mtaji. Anaozungumza maneno hayo kwa sababu bondia huyo anazidi kuongea katika mitandao ya kijamii akilalamika kwamba Mandonga anapiga sana hela kuliko hata yeye ambaye alishinda katika pambano lao. Kumbuka katika pambano lake Karim H Said na bondia Shabani Kaoneka, bondia Shabani Kaoneka aliweza kumchapa bondia Karim Mandonga na Karim Mandonga alijipatia jina zaidi mara baada ya pambano hilo. Sasa hivi karibuni bondia Shabani Kaoneka amezungumza akiwa mkoani Arusha, akiwa katika moja ya makanisa yenye umaarufu mkubwa, akimwambia mchungaji amwombee ili aweze kuondokana na hicho kinachomkabili. Sasa kutokana na hayo, kwanza hapa msikilize bondia Karim Mandonga akizungumza kwa kumtolea uvivu, niweze kusema hivyo, Shabani Kaoneka na kumtaka atafute biashara na yeye atampatia mtaji. Amezungumza hayo alipozungumza na kituo cha Clouds FM.
Nasema yani Shabani Kaoneka ni ndugu yangu, kwa hapa tulipofikia Shabani Kaoneka kwa kweli alinipiga kwenye pambano lake, pambano letu, lakini mwisho wa siku kwamba nafsi yake haijamzia, baada ya yeye kupata ushindi, mimi kupigwa. Lakini mimi nilitoka kumwamini, kumkubali sana, kutoka kumpenda sana ndugu yangu Shabani Kaoneka. Kwa hiyo kama mimi Karim Mandonga mtukazi, sina mengi ya kumwambia zaidi zaidi nilichofikiria kwa sasa. 10,000 za kumpa zile ambao anaenda kunywa pombe, maana anakuja kuombea za pombe, huu sio wakati wake. Huu wakati akae chini afikirie, atathmini kwamba anaweza akafanya biashara gani, mimi niweze kumsaidia msingi ndugu yangu afanye biashara, tuachane na haya mambo ya maneno. Hana shukrani kwa sababu alipigwa na Selemani Kidunda ngumi akaacha, akasema sipigani tena ngumi kuanzia sasa hivi, naenda kulea watoto zangu. Lakini mimi nikamtoa kwenye mchezo wa ngumi nikamrudisha. Apunguze tu ile biashara malalamiko na kuombaomba 200 300. Yeye akae chini atathmini biashara yote anaweza kuifanya, aniambie nimsaidie msingi kiasi gani aweze kufungua biashara. Kwa mimi hapa nilichokuwa nasema yani.
Sasa mara baada ya kuzungumza hayo, kama nilivyokuambia, yanatokana na bondia Shabani Kaoneka yeye mwenyewe kutoa malalamiko yake na kuomba msaada kwa mchungaji akiwa huko mkoani Arusha.
Eh?
Shikamoo kwanza baba.
Marhaba.
Kiukweli kwa majina naitwa Shabani Kaoneka. Jumapili iliyopita ni kweli nimepigana hapa Arusha, lakini baba nina matatizo makubwa sana. Sababu haiwezekani mimi nishinde afu niendelee kuwa maskini. Aliyepigwa anakuwa tajiri kila siku, anapata support nyingi. Na mimi nimeongea sana lakini sisikilizwi, nimelalamika sana. Lakini nabii mkuu, nimekuja kwako na imani nikitoka hapa kesho nikirudi Dar es Salaam milango yangu itafunguka na Shabani Kaoneka nitaonekana.
Yes.
Kuna vitu vingi vinaniandama. Nafikiri hata wakati nakuja hapa nimefika nje hapo, nataka kuingia katika ile geti, roho ikasita. Ikasita. Mpaka nikamwambia ndugu yangu alileta kama bwana, turudi bwana. Umeona? Turudi bwana. Akaniambia kwa nini tumeshafika? Kwa nini tunataka kurudi? Bwana wewe turudi. Umeona? Kwa ndugu yangu nikaweza kuingia hadi ndani, nashukuru nilivyoingia humu ndani pia kuna hali ambayo nimekutana nayo. Kikweli nahisi kabisa kupitia wewe kesho ikifika Dar es Salaam nahisi naweza kufanikiwa, nabii mkuu. Na mimi nimekaa hapa Arusha toka Jumatatu, nimepigana wiki iliyopita. Nikasema mimi siondoki, lazima nionaye na wewe nabii mkuu uweze kunisaidia, kwa sababu kama kuhangaika nimeshahangaika sana, lakini bado sijafanikiwa.
Mm, mm, mm,
Inasikitisha, mimi na Mandonga leo tunafika, Mandonga anapigana na mimi napigana. Mandonga analala hoteli ya 50,000, Kaoneka analala hoteli 10,000. Ni kitu ambacho binafsi moyo wangu unaniuma sana.
ni kweli, ni kweli.
Naomba unisaidie.
Sogea hapa nikusaidie, sogea hapa. Ulikuwa umechawiwa tu, lakini leo naondoa ule uchawi wote na uondoa katika jina la Yesu na kutamkia kuanzia sasa, nyota yako iangaze, ing'are kokote utakakokuwa utaonekana. Pale ulikofichwa sasa umetokelezea, utaonekana kuanzia sasa na mambo yako yatakuwa shwari. Nimekubariki, amen. Asante sana.
Na mara baada ya mahojiano ya kituo cha Clouds FM na bondia Karim Mandonga, Shabani Kaoneka akachukua kipande cha mahojiano ya bondia Karim Mandonga na kikiweka katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika, Ndugu yangu Karim Mandonga, nimesikia kauli zako ukiojiwa, ila kauli zako sijazipenda. Unaniambia mimi na kuombaga 10,000 10,000 za pombe, mimi mlevi unamaanisha, na unaonithibitisha kwa mashabiki zangu na Watanzania wote kama mimi mlevi naomba omba hela za pombe. Sijawahi hata siku moja kukuomba hata shilingi 10 nyeupe. Sasa inakuwaje unaniongelea hivyo? Naomba uniombe radhi mara moja haraka iwezekanavyo. Amezungumza bondia Shabani Kaoneka kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuendelea sema sawa, siku yako ipo, next time tukionana refa asiwepo katika pambano letu. Hashtag umebeba gunia la misumari, ngumi jiwe, ngumi mchomoko. Akizungumza bondia Shabani Kaoneka kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao pia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Shabani Kaoneka. Martin Swai akiandika itakuwa mnategemea kiki tu, akiandika hivyo, na Shabani Kaoneka akamjibu hakuna kiki. Putin Mgaigai akiandika Kaoneka akili huna, una roho ya choyo, mtu ukatoboa kwa nguvu zake, unaona kama umemsababishia wewe mafanikio. Shabani Kaoneka kajibu ungetoboa uko sasa, sijajua namaanisha nini. Mwingine akamwambia punguza hasada Shabani, itakuchelewesha mambo yako. Akamwandika hivyo. Shabani Kaoneka akamjibu hakuna chochote, mtu akuchefue umkalie kimya. Akaandika hivyo. Hivi watoto na mke wako wanachukulia vipi bro? Kuna watu wanalima na maisha yanaenda, wewe unalialia tu, acha ujinga. Akiandika hivyo. Na Shabani Kaoneka akamjibu siachi mpaka niwe tajiri. Kaoneka, acha hizo mambo, utajiri hauji kwa bahati ya mwenzio, usilalie mlango wazi. Akimwandikia hivyo. Mwingine akamwandikia anaitwa Omar Mweusi, anasema huna jipya. Mwingine anasema juzi ulipigwa lakini mbona hujapata madili? Akiandika anaitwa Sosha Munyama huyo. Shabani Kaoneka, uandishi wako maneno mabovu sana, maana unafanya hata usingatiwe uandishi wako. Na Shabani Kaoneka akamjibu sio mwalimu mimi, akimaanisha kwa kile ambacho amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Maneno mengi ya kosea kosea. Na kupitia katika posti ambayo Shabani Kaoneka ameiweka akiwa katika kanisa la mchungaji Nabii Mkuu, watu mbalimbali pia walitoa maoni yao. Hamis Mgeni akimwandikia njaa kali, Mrs Msigiti akimwandikia najua kaka hili ni tangazo. Mwingine anasema kwamba kwa nini useme zinamponza? Kwa nini kwenda kanisani ni kosa? Kwani nchi hii haina uhuru wa kuabudu? Acha ushamba wa dini, nenda shule. Na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Sasa tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Nasema yani Shabani Kaoneka ni ndugu yangu, kwa hapa tulipofikia, Shabani Kaoneka kwa kweli alinipiga kwenye pambano lake, pambano letu, lakini mwisho wa siku kwamba nafsi yake haijamzia, baada ya yeye kupata ushindi, mimi kupigwa. Lakini mimi nilitoka kumwamini, kumkubali sana, kutoka kumpenda sana ndugu yangu Shabani Kaoneka. Kwa hiyo kama mimi Karim Mandonga mtukazi, sina mengi ya kumwambia zaidi zaidi nilichofikiria kwa sasa. 10,000 za kumpa zile ambao anaenda kunywa pombe, maana anakuja kuombea za pombe, huu sio wakati wake. Huu wakati akae chini, afikirie, atathmini kwamba anaweza akafanya biashara gani, mimi niweze kumsaidia msingi ndugu yangu afanye biashara, tuachane na haya mambo ya maneno. Hana shukrani kwa sababu alipigwa na Selemani Kidunda ngumi akaacha, akasema sipigani tena ngumi kuanzia sasa hivi, naenda kulea watoto zangu. Lakini mimi nikamtoa kwenye mchezo wa ngumi nikamrudisha. Apunguze tu ile biashara malalamiko na kuombaomba 200 300. Yeye akae chini, atathmini biashara yote anaweza kuifanya, aniambie nimsaidie msingi kiasi gani aweze kufungua biashara. Kwa mimi hapa nilichokuwa nasema yani.
Ehe.
Shikamoo kwanza baba.
Marhaba.
Kiukweli kwa majina naitwa Shabani Kaoneka. Jumapili iliyopita ni kweli nimepigana hapa Arusha, lakini bado nina matatizo makubwa sana. Sababu haiwezekani mimi nishinde afu niendelee kuwa maskini. Aliyepigwa anakuwa tajiri kila siku, anapata support nyingi. Na mimi nimeongea sana lakini sisikilizwi, nimelalamika sana. Lakini nabii mkuu, nimekuja kwako na imani nikitoka hapa kesho nikirudi Dar es Salaam milango yangu itafunguka na Shabani Kaoneka nitaonekana.
Yes.
Kuna vitu vingi vinaniandama. Nafikiri hata wakati nakuja hapa nimefika nje hapo, nataka kuingia katika ile geti, roho ikasita. Ikasita. Mpaka nikamwambia ndugu yangu alileta kama bwana, turudi bwana. Umeona? Turudi bwana. Kwa nini tumeshafika? Kwa nini tunataka kurudi? Bwana wewe turudi. Umeona? Kwa hiyo Ndugu yangu akaweza kuingia hadi humu ndani, nashukuru nilivyoingia humu ndani, pia kuna hali ambayo nimekutana nayo kikweli, nahisi kabisa kupitia wewe, kesho ikifika Dar es Salaam nahisi naweza kufanikiwa, nabii mkuu. Na mimi nimekaa hapa Arusha toka Jumatatu, nimepigana wiki iliyopita, nikasema mimi siondoki, lazima nionaye na wewe nabii mkuu uweze kunisaidia, kwa sababu kama kuhangaika nimeshahangaika sana, lakini bado sijafanikiwa. Inasikitisha, mimi na Mandonga leo tunafika, Mandonga anapigana na mimi napigana, Mandonga analala hoteli 50,000, Kaoneka analala hoteli 10,000. Ni kitu ambacho binafsi moyo wangu unaniuma sana, naomba unisaidie.
Ni kweli. Ni kweli. Sogea hapa nikusaidie, sogea hapa. Ulikuwa umechawiwa tu, lakini leo naondoa ule uchawi wote, na uondoa katika jina la Yesu, na kutamkia kuanzia sasa, nyota yako iangaze, ing'are, kokote utakakokuwa utaonekana. Pale ulikofichwa sasa umetokelezea, utaonekana kuanzia sasa, na mambo yako yatakuwa shwari. Nimekubariki. Amen. Asante sana.